فرجت، ولا قلوبا إلا نفست، ولا حجا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت. اللهم أنت السلام ومنك السلام ورجع.
Kwa hiyo IPM kuvaa kanzu ndio vazi takatifu, lakini kusoma kanisani Qur'ani, mimi namuunga mkono kusoma Qur'ani sana, nataka sana asome Qur'ani kwa sababu Qur'ani inatakiwa isomwe ili watu waielewe, na anachofanya IPM kuisoma kanisani, manake anataka kuwaambia watu waijue Qur'ani kwamba ni nini. Uzuri haisomi kwa kuikashifu, haisomi kwa kuitukana, anaisoma kwa kuielimisha.
Ndio.
Niwaambie Wakristo wakitaka salama iliyokuwa bora wasome Qur'ani, wasisikilize maneno ya watu kwamba Qur'ani haina mashiko. Hakuna kitabu duniani chenye mashiko kama Qur'ani.
Kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao, wengine chanya, wengine hasi juu ya mchungaji IPM, kitendo cha kuvaa kanzu akiwa kanisani na vile akiwa kanisani kusoma Quran tukufu. Hii kwako ni tafsiri vipi?
Kanzu ni vazi ambalo linavaliwa na mtu yoyote, wala isifike mahala kanzu ikaonekana ndio vazi la Kiislamu.
Yeah. Ndio.
Kanzu ni utamaduni wa mavazi tu.
Yeah.
Mtume alipokuja naye aliona utamaduni ule mzuri, akaamua tuvae kanzu na vilemba. Lakini kanzu, hata wafuasi wa Biblia katika Walawi 16:4 Biblia imetaja neno kanzu. Luka 3:11 Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Kwa hiyo wafuasi wa Biblia kanzu kwao ni vazi, na sisi Waislamu kwetu kanzu ni vazi. Kwa hiyo ni vazi ambalo la heshima kubwa sana, lakini sio kwamba kanzu ndio vazi la dini. Uislamu hauangalii mavazi, Uislamu unaingilia moyoni kwako kuna nini.
Ndio.
Kwa hiyo IPM kuvaa kanzu amefata mafundisho yanayotoka katika Biblia.
Ndio.
Unajua Biblia inaruhusu kuvaa kanzu na imeita kanzu ndio vazi takatifu, ila kwa sababu watu hawasomi Biblia wanaona kama vile Mkristo akivaa kanzu ni jambo la ajabu, lakini kanzu kilemba chenyewe katika Walawi 8:13 kilemba kimetajwa. Kwa hiyo IPM kuvaa kanzu ndio vazi takatifu, lakini kusoma kanisani Qur'ani, mimi namuunga mkono kusoma Qur'ani sana, nataka sana asome Qur'ani kwa sababu Qur'ani inatakiwa isomwe ili watu waielewe, na anachofanya IPM kuisoma kanisani, manake anataka kuwaambia watu waijue Qur'ani kwamba ni nini. Uzuri haisomi kwa kuikashifu, haisomi kwa kuitukana, anaisoma kwa kuielimisha.
Ndio.
Niliwahi kumsikia mpaka anasoma dua ya kuingia chooni, nikawahi kumsikia anasema zile aya za kujikinga, kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi, akawa na kwamba mimi ni msifu sana. Aendelee kusoma. Hivi ni vitabu vya Mungu. Mungu ni mmoja tu, wala hakuna waungu wawili watatu katika dunia. Mungu ni mmoja. Kwa hiyo anaposoma Qur'ani, mimi namwambia akaze uzi ya IPM asome Qur'ani kanisani, na nafurahi Wakristo nikiona wanaanza kuijua Qur'ani na kuisoma. Unajua kuna mahala Qur'ani ilionekana kama kitabu kilichopitwa na wakati, na kuna mahala Qur'ani ilionekana kama kitabu kisichokuwa na maana, na kuna mahala Qur'ani ilionekana kama kile kitabu ambacho cha uchawi uchawi.
Ndio. Ndio.
Hata Mkristo akikuona amekushika Qur'ani anahisi kwamba umeshika kitabu kibaya sana, lakini anachokifanya IPM sasa anawaonyesha kwamba hiki kitabu sio kibaya, hiki ni kitabu kizuri zaidi ya kizuri, kizuri, kizuri. Kwa hiyo mimi ni msifu na nimpongeze, aendelee kupiga kanzu tena, siku nyingine akienda kanisani apige na kilemba, kisha atoe Walawi 8:13. Musa anaambiwa awavishe wana wa Haruni kanzu, kofia na kilemba, na aisome Qur'ani kweli kweli, ila aisome Qur'ani sio kwa kuikashifu, aisome Qur'ani sio kwa kuidogesha, aisome vile anavyoisoma kwamba inafaa kwa mafundisho. Na niwaambie Wakristo wakitaka salama iliyokuwa bora wasome Qur'ani, wasisikilize maneno ya watu kwamba Qur'ani haina mashiko. Hakuna kitabu duniani chenye mashiko kama Qur'ani. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Mambo haya Yamekusanya dunia, yamekusanya akhera, yamekusanya moto, yamekusanya pepo, yatakufanya wewe uishi vipi na utakufa vipi. Yaani Qur'ani imechangamka na imekamilika kila idara. Kwa hiyo IPM anaposoma Qur'ani mimi namsifu na namkubali sana. Aachane na hawa mashehe wanaosema anakosea, hakosei chochote. Mimi namwambia aendelee kuisoma Qur'ani na ifundishe Qur'ani kanisani ili watu wamjue Bwana Mtume Muhammad, wamjue Mungu, wasione kwamba Qur'ani imepitwa na wakati.
Umewataja umashia, unaona kama anawadogosha akisoma kanisani.
Yaani wapo baadhi ya mashehe unaona ikisomwa kanisani kwamba Qur'ani kwamba imewafanya. Hapana, kanisani ndio inatakiwa isomwe Qur'ani. Mimi sinaijua Qur'ani.
Sehemu yote twala
Twahara Qur'ani isomwe kwa watu wasiojua Qur'ani ili waone mafundisho ya Qur'ani yalivyokuwa bora. Mimi unanisomea Qur'ani, mimi sinaijua Qur'ani, utaniambia nini kilichokuwa bora ndani ya Qur'ani sichokijua? Tuwapelekee wale wasiojua Qur'ani ili wakaisome Qur'ani, waione Qur'ani ilivyokuwa bora, iwavutie na vitu ambavyo anavyosoma IPM ni vya kuvutia.
iwavutie,
Wenyewe Wakristo kabisa unaona wanavutika katika kusoma ile Qur'ani na wanaifanyia kazi.
ikalegeze nyoyo za watu.
Inalegeza vizuri kabisa. Sio wenyewe wanaisoma. Tena anawaambia nyinyi mnalala bila dua. Waislamu wanalala na kula audhu birabbil falaq unaijua wewe? Kula audhu birabbin nasi unaijua wewe? Wanalala wanajilinda na wachawi na wanga na mashetani, ndio maana wanalala vizuri. IPM wanajua bwana.
Watu wanalana Ayatul Kursi, aya tukufu katika Qur'an.
Unapiga tukursi unalala, haya tukufu ndani. Zote IPM wanawapigia, na bahati nzuri wapo Wakristo tayari akili zimeanza kufunguka, kumbe vyote vitabu vya Mungu.
Unatamani siku moja ukutane na IPM, na ukikutana naye utamwambia nini?
IPM alishawahi kunitafuta na akaahidi kwamba atakuja kunitembelea. Nitamwambia nini siku akija ndo nitajua kwamba na mimi nina hamu ya kukutana naye aje kunitembelea, tubadilishane mawazo. Napenda sana, na ipo siku atakuja inshallah, tutazungumza mambo mengi sana na nitampa nasaha na tutapeana nasaha kwa mambo mengi sana.
Basi siku akifika usikose kutualika Sheikh Shafi.
Asante sana. Nyie hapa nyumbani kwenu saa yote mkitaka kufika nyie ulizeni tu nipo, leteni kamera turekodi, kwa sababu huku kurekodi kwenu mnawapa faida watu, mnawapa faida watu. Ila niwahusie kwamba rekodeni vitu ambavyo vitakwenda kuwajenga watu, msirekodi vitu ambavyo vinakwenda kuwabomoa watu. Turekodi vitu ambavyo vitakwenda kuwajenga watu, tusirekodi vitu ambavyo vinakwenda kuwabomoa watu. Umoja ni muhimu kuliko mfarakano. Umoja ni muhimu kuliko mfarakano. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa media, tujaribu kurekodi vitu ambavyo vitaleta faida, tusirekodi vitu ambavyo havina faida. Leo umezungumzia ushoga, lakini nyinyi watu wa media ndio mnarekodi Kinondoni, mkienda huko kwenye birthday ya mashoga mnaturushia, watoto wetu wanaona kwamba kumbe ushoga hivi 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 hivi.
Anatumia simu zao wale.
Leo TV zilizokuwepo channel, ukikaa na wanao kama remote imekaa vibaya, utakuta unapitishwa mzigo pale mbele ya watoto na wake, unakuwa shida, unakimbilia remote, mtoto kapita remote uipate. Imefika mahala hata kutazama TV na watoto hatuwezi. Maadili yamevunjika, yamevunjika. Niombe serikali, wao wanaweza kukomesha swala la ushoga, wanaweza kukomesha
Maendeleo ya sayansi na teknolojia imekuwa imeleta balaa sana.
sana, kwa sababu sasa hivi tofauti tulivyosoma sisi na wanavyosoma watoto sasa hivi. Watoto sasa hivi wanatumia kompyuta, misimu mikubwa nini, alafu mambo yote yamewekwa kwenye mikompyuta, kwenye misimu. Kwa hiyo mtu akifika anafanya pa pa pa, anaona kila kitu mule kinamfundisha. Kulea watoto zama hizi ni shida. Shida kubwa sana kulea watoto zama hizi. Fanya utakavyofanya, jitahidi utakavyojitahidi. Ujue inafika mahala mpaka unatamani ngoja nirudi kijijini nikalee watoto wangu. Yaani kule ambapo hakuna chochote ukakae ulee, sababu maadili yamevunjika. Achana na kwenye TV, huko nje tu mtoto akitoka maadili yamevunjika. Huko nje tu akitoka maadili yamevunjika.
Bwana, umekuwa wasaa mzuri sana Sheikh Shafi kuungana na wewe muda huu. Na hii tamani tutakuja hapa kwa mara nyingine tena kuyazungumza mengi katika kuielimisha jamii ya Tanzania, jamii ya Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa maana da'wa yako, fatwa yako imekuwa haibagui wala haichagui nani aelimike, nani asielimike. Tukushukuru sana, tukupongeze kwa hilo. Tuseme alhamdulillah.
Mimi nashukuru. Unajua mi dawa zangu ninazotoa ni kwamba mimi najaribu kusema na watu wa aina wote. Ndio maana mimi washikaji zangu wengi sana Wakristo.
Wakristo wananifuatilia, wanakuja ofisini kwangu. Sasa wewe mtu unafundishaje? Naambia kwa nini? Mafundisho yako yamepoa alafu mazuri sana. Nikamwambia mimi kila nikisema natoa haya kwenye Biblia au kwenye Qur'an. Kwa sababu mimi kichwa changu nakiona kina pande kuu tatu. Kulia huku na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kushoto na Biblia na historia, katikati mimi imejaa dunia. Kwa hiyo mimi nyanja yote unanipeleka niko sawa.
Na mdomoni una rai zako.
Kabisa.
Ukiacha ijtihadi na kiasi.
Mimi ukinipeleka kwenye Qur'ani nitakupeleka, hadithi nitakupeleka, historia, Biblia nitakupeleka, dunia katikati nayo utaipata. Tunaona Simba tumechimbiliwa, wamefungwa, wanafukuza kocha.
Basi watatukana kwenye comment.
Lakini basi asanteni sana, usiache kusubscribe channel yako Kula Vitu Vitamu.
Bwana ni Sheikh Shafii, tuwashukuru sana.
Imefika dakika 20.